Wa minal muhimmi jiddan, na katika mambo yaliyokuwa ni muhimu sana, tusikilizane vizuri hapo. Wa minal muhimmi jiddan, na katika mambo yaliyokuwa ni muhimu sana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, aliltizamu, ni kujilazimisha, bihishmati lmalabisi, kuvaa mavazi ya heshima, khilala shahri lfadhili, ndani ya mwezi wote wenye fadhila, yani mwezi mzima wa Ramadhani. Kama mtu alikuwa huenda tumbo wazi, magoti nje, mwanamume mzima balighe, huenda manywele wazi, makwapa nje, huvaa nguo nyembamba zinyepesi zisizo za heshima, kama ni Muislamu na hata kama si Muislamu, wakati uko kwenye eneo ambalo Waislamu wapo, basi ajilazimishe kuvaa nguo za heshima. Tumefahamiana eh? Sio ndani ya mwezi wa Ramadhani kifua ni kitovu kiko nje, au ndani ya Ramadhani unacheza mpira magoti yako nje, ile si heshima. Na msione Ramadhani hii humo viwanjeni mnajaa, hasa viwanja vya mjini. Hata jana nimeona hii maji tu mazima, magoti yako nje, acheza mpira utafikiri hayakufunga. Nikamuuliza mtu mmoja, vijana kama wale huswali tarawehe wale au tahajudi ya witri wale, kwamba saa 12 tena kwenda kujiandaa magharibi, wanacheza mpira utafikiria hawakufunga. Muda wa kuwa wakae msikitini wawe wanasoma Qur'ani, wasubiri muda wasome adhana, lakini wamejaa viwanjeni. Kwa viwanja vya mipira vimejaa, misikiti mitupu. Hata usikie darsa mna watu kidogo, watu wengi wanacheza mpira. Huu mwezi umewafikia tu wengine, lakini hawajui kabisa wamefikiwa na nini. Na hii na haya ni matokeo ya ujinga, kwa sababu ujinga una hatari sana. Lile zuri ujinga, lile zuri ujinga hukuonyeshea hili ndilo baya, na lile baya ujinga hukuonyeshea hili ndilo zuri, na lile lililokamilia ujinga hukuonyeshea hili lina mapungufu. Tumefahamiana eh? Ndio utakapoona mtu anaiacha darasa imekamilia, anakwenda kucheza mpira, anakwenda kucheza bao, anakwenda kucheza karata, anachukua jiti, anapiga gololi na kadhalika. Lakini na lile lenye mapungufu ujinga unakuonyesha ndilo kamili. Sasa chanzo cha kuathirika watu hawajui nini Ramadhani, hawajui kuheshimu mwezi wa Ramadhani, ni ujinga. Ujinga ni adui mbaya sana kwa amali za mja. Tumefahamiana eh? Wa minal muhimmi jiddan, na miongoni mwa mambo yaliyokuwa ni muhimu sana fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, al-iltizamu, ni kujilazimisha, bihishmatil malabisi, kuvaa mavazi ya heshima, khilala shahri alfadili, ndani ya mwezi wote wenye fadhila. Lakini ndio hivyo tunasema wanaume wanacheza mipira magoti yako nje na ule ni uchi, na wanawashabiki utafikiria sio Ramadhani. Yani mtu Ramadhani anaichombeza kusubirisha jua lizame kwa kucheza mpira. Sawaun, sawasawa, kana lirijali, ikawa hiyo kujihifadhi ni kwa wanaume au nisai au wanawake. Si kwamba ndio iwe lazima wanawake tu, wanaume waende uchi, wavae nguo za heshima, kanzu kanzu hizo. Ramadhani ni bora zaidi kuliko kuwa watu wako msikitini utafikiria wanakwenda kuangalia kombe la ulimwengu, labda kuna mechi huko. Watarku nadhari ila al-aflami al-khalia, na kuacha kuangalia filamu mbaya, na ndo matupu hayo. Ukishiriki simu utakayoangalia ndo hayo hayo. Watarku nadhari, na kuacha kuangalia ila al-aflami al-khalia, kwenye filamu mbaya, za matusi, za eksi na nyinginezo, huku umefunga. Jambo hili ndani ya mwezi wa Ramadhani unatakikana ujiepushe nalo kabisa. Wasamai laghani, na kusikiliza nyimbo, bismil kasaidi, kwa jina la kasida, kwamba kuna uhuni mwingi hivi sasa. Mtu akishafanya uhuni wake wa kuimba nyimbo, anakuandikia kasida namba 1 Zanzibar pengine, au kasida hii hujapatapo kuisikia nyimbo hiyo, kwa sababu kila lile ambalo vyombo vya mziki vitatumika, hilo linakwenda kwenye mziki, wala sio kasida. Asije akakudanganya mtu akakwambia hii kasida bora sijui na mafunzo, hamna ujumbe wote, wakati vyombo vinavyotumika ni vya mziki. Kufanikisha kasida ile unayoambiwa ni kasida, huo ni mziki, ni haramu kusikiliza. Au anaimba hapo ni mwanamme, au anaimba hapo ni mwanamke, lakini kalegeza sauti, anajishabihisha na mwanamke, nalo ni haramu hilo. Wasamai laghani, na kusikiliza nyimbo, bismil kasaidi, kwa jina la kasida, kwamba imehushiwa ile nyimbo, unaambiwa kasida, lakini ukiangalia uchezaji wake, uimbaji wake, namna zote zilivyo, basi ni za nyimbo. Anatakikana mtu ajiepushe kabisa, ambapo hivi sasa nyimbo hizi zimekuwa nyingi za mziki ambazo wanadanganywa watu kwamba ni kasida, na hujihisi wasikilizaji kama wako kidini dini hivi. Siku hizi ndo kaacha mziki kwanza, mwezi wa Ramadhani anasikiliza nyimbo za maustazi na ustazati ambao hata wengine huitwa mashehe kwa sababu ya kuimba. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, na ifahamike kwamba darasa letu lilikuwa likihusiana na yale yaliyoharamishwa katika funga, yani mambo yaliyoharamishwa kuyafanya mfungaji, na tumeyasoma hayo ili tuyajue, funga zetu zisije zikaharibika na ikawa tunafikiwa na jioni hatuna faida yoyote isipokuwa njaa.